Dodo anakupenda sana, kaniambia hapa.
Najua.
Unajua eh? Petit, ulikuwa unakwama wapi siku zote? Huja kuona mtoto kama huyu?
Kila kitu anapanga Mungu na kila kitu kina muda wake, kwa hiyo hivyo.
Yaani muda mfupi tu Dodo akaamua kukupa Kian. Hebu mwambie kitu hapa nasikia.
Nilifurahi sana.
Umefurahi sana. Sema kuna vitu fulani hivi vinamdisappoint Dodo. Kimoja ile video ya Mai mliokuwa mnacheza kule Serena kule. Hebu mwambie leo hata kwenye media kutokana na ile video ili Dodo aamue kwamba kweli unampenda. Hiyo nimeongeza mimi, hajaniambia kama kachukia na ile video. Ila mimi nimejiongeza nikahisi hajapenda. Hebu mwambie kitu ili azidi kukaa sawa.
Mimi sidhani kama ni mpenzi wangu na hajapenda kitu kama kile, lakini mimi nachojua kile ni kitu cha kawaida, tumesalimiana, ila watu wengine ndo alitaka kupublish vitu na nini, lakini haikuwezekana alichokuwa nakitaka. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa niko safe. Ilitakiwa nimkiss na sikumkiss, kwa hiyo nilikuwa niko safe. Kwa hiyo sidhani kama ni mke wangu ana tatizo.
Turudi nyuma kidogo kwenye 40 ya Kian. Ulisema kwamba ulitamani Taraji awepo pale lakini ulizuiliwa kutokuja pale. Labda ni process gani ulizifanya kumwomba Taraji aje, na ni mara ngapi ulimuomba aje na ulijibiwa kitu gani?
Hizo story tushaziongea sana mpaka ni sasa hivi tumechoka, ni kiukweli. Hizo story tushaziongea ni sana, ni mpaka ni sasa hivi tumechoka. Kwa hiyo mimi hizo naomba tuziweke pembeni tu sasa hivi.
Haya sawa, kwenye 40 ya Kian hatukuongea, naongea leo. Kuna nyimbo zilipigwa ukasema sitaki hizo nyimbo zipigwe. Bado unaendelea kuzisikiliza ama kwenye event yako zitapigwa au bado uzi ndo ule ule?
Ni kila mtu anasikiza anachokipenda. Kwa hiyo mara nyingi kama kitu nisikipendi mimi siwezi nikisikiliza, na sio mnafiki, na ndio maana ilipopigwa pia nilistop nikasema zisipigwe. Kwa hiyo mimi sio mnafiki, niko real.
Sema ile ngoma ile inalimwaga ile balaa ile.
Kawaida tu.
Wamemuimba Esma mwanzo mwisho.
Mimi sijui.
Hujui. Hivi ikitokea Esma akatamani akamlee Kian hata mwezi akae naye, kwa wewe kama baba vipi?
Mimi sitaki nikumzungumzia mtu ambaye yupo ni kwenye cycle yangu. Yaani hapa niko mimi na mke wangu hapa, tumzungumzie mimi na mke wangu tu hapa basi na familia yetu. Mimi sitaki nikumzungumzia mtu ambaye anihusu kwa sasa hivi.
Tunarudi kwa Dodo sasa. Kuna watu wanasema Petit yule mtoto yule ana muda naye atamuacha, sisi tunamjua Petit. Hebu waambie kitu ambao wanahisi kwamba wewe na Dodo hamtadumu.
Siwezi nikahakikishia ni sasa hivi, lakini nitahakikishia baada ya Kian akikua kidogo. Nitaweka ni mdogo wake na mdogo wake na akikua nitaweka mdogo wake na mdogo wake na akikua nitaweka mdogo wake. Kwa hiyo mimi nakuwa naikuza ni familia yangu, na hapa mimi nitazaa watoto wanne. Na ndo kwanza tumeanza wa kwanza, bado watatu.
Hebu mpige busu kwanza Dodo, wenye wivu waumie. Faehe wa kwako mwenyewe. Mbona kama mbania Dodo? Mpige busu.
Tayari natoka.
Inatosha. Ila Dodo bwana Petit. Kwa Dodo mashallah.
Alafu ni siku nyingine usirudie ni kumletea ni mic. Huyu sio mtu wa kuongea kwenye interview.
Apende.
Interview zote mnaniachia mimi. Huyu sio mwongeaji, sawa?
Naongea na wewe, siongee naye tena huyu. Naongea na wewe. Petit njoo tumalize. Cha mwisho. Hebu jimwage. Dodo ni wa kwako na Dodo anakupenda. Kaniambia kabisa mimi nampenda Petit. Hebu malizia. Unajua kuna watu wanahesabu Wanasema hapa tunasubiri lini? Alafu pia juzi tuliona nani Instagram screenshot zilitembea, unaongea na msichana eti yuko Ulaya, unamwambia kwamba sijui utamzalisha sijui nini na nini. Hebu tuwekee ile clear.
Mimi ndio ukizungumzia ni vitu hivyo, sio kwamba huyu ndo mwanamke wangu wa kwanza. Na sio kwamba nilipotoka kwenye mahusiano sikuwa na mtu mwingine. Ni kweli nilikuwa na mtu mwingine, nilipotoka ni kwa Esma nilikuwa na mtu mwingine before ya Mama Kian. Na mtu mwingine alikuwa ni mapenzi ya mbali, yeye yuko mbali, yeye yuko Germany, mimi niko Tanzania. Umeona? Kwa hiyo nisikuweza nikaa naye sawa ni kwenye mahusiano, lakini nilipomwambia mwenzangu kwamba mimi sasa hivi nishapata mtu wa kufanya naye ni maisha na kutulia naye, yeye ndo akachukulia ni hasira, ni akaona kama ni akitoa ni chati mimi atanikomoa. Wala hajanikomoa kwa sababu mtu wa kiume na vile vile ni mpenzi wangu. Taarifa hizo alikuwa nazo tayari na nilishamwambia, umeona? Kwa hiyo ni chati zimetoka, ni sio mpya, ni chati za zamani kama nimeziona. Tarehe zinaonesha na mwaka na kila kitu. Kwa hiyo vile ni vitu vya nyuma, sio vitu vya sasa hivi yani.
Sema hata haja trend wala nini. Kafeli.
Na ndio maana nakwambia nguvu yangu kubwa
Batika yoko.
Bwana waniache.
Wakuache na Dodo.
Tuache na mpenzi wangu sasa tuenjoy kidogo.
Ehe, haya enjoy ni basi.
Tuache.
Tunamaliza enjoy mimi niondoke.
Tuache tu enjoy.
Dodo nawe jisexishe basi.